Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mkutano wetu salama. Alitufikisha Kigoma, wote tuliotarajia wawepo wamekuwepo, na mkutano wetu umeenda vizuri. Tumepitia yote yale taarifa zote ambazo wanachama wetu walitaka kujua, na zaidi tumekuwa na mkutano wenye amani kwa sababu hakuna chochote kile ambacho tulikwenda kwa tofauti. Maazimio yetu ya kutoka mkutano uliopita tumepresenti mbele yao na yote yamekubaliwa, na tunavyokwenda sasa ni kuangalia kwamba ligi yetu tutaiboreshaje kwa season inayokuja. Kwa hiyo tunachojitahidi kufanya ni kuhakikisha kwamba yale maazimio yote tuliyoyafanya huko nyuma kwa kutokana na club licensing yote tunayafuatilia, na kwamba nia ni kumaliza kabisa suala la club licensing ili tulitimize 100%. Mpaka sasa hivi bado kuna areas ambazo bado tuna zinani, lakini usisitizo kwa president ametoa kwamba lazima kila klabu ihakikishe itakuwa na uwanja wake wa mazoezi. Uwanja wa mechi tofauti na uwanja wa mazoezi ni kitu kingine. Kwa hiyo haya tutayatekeleza na kuyafuatilia kwa karibu zaidi. Asemacho president siku zote ni amri, na vilabu tunajua kwamba wana udhaifu huo wa kuwa na viwanja vyao, lakini tuna uhakika kabisa wakiendea vizuri, kwa sababu mapori yapo na ni wao wenyewe tu kufuatilia taratibu kwa authorities concerned ili waweze kupewa viwanja, watengeneze viwanja vyao vya mazoezi. Kuna baadhi najua kama mji wa Arusha una shida sana ya viwanja, lakini nina hakika kwamba watakapofuatilia kwa authorities concerned watapata hivi viwanja. Najua kwa sasa hivi sio amri ya kuwashikilia kwamba wafanye sasa hivi. Hii ni ilani imeshatolewa, ni kwamba wajitayarishe ili waweze kutimiza hili azimio ambalo wamepewa. Kwa hiyo na uhakika kabisa tutaliendea vizuri, na tutakapokuja tena kwenye season nyingine lazima kila klabu itakuwa ina kiwanja chake cha mazoezi. Seni kwa vilabu, kusema kweli, tunaenda mbio sana, na hili ni takwa na takwa la kisheria. Ni wazi kwamba mtu ambaye utasema hukuweza kutimiza matakwa ya leseni, ni wazi kwamba pia hutaweza kucheza mpira. Kwa hiyo ni lazima klabu zote zitafuata na zitatimiza. Asiyetimiza moja kwa moja atakuwa kajiondoa. Sio lazima tucheze timu 20 au 16. Kama mwingine hawezi, tutacheza hao ambao tutaweza kucheza.